Jifunze Kuongea Kiarabu Online TV, karibu.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wasallam. Amma ba'd. Leo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tunaanza darsa yetu ya nahwu na kitabu chetu hiki Khulasatu Awamil Nahwi al-Mi'a, ufupisho wa vitendea kazi vya nahwu 100. Awamilu nahwi, kwamba hapa ameweka awamilu nahwi 100 amil, kwamba ni vitendea kazi 100. Wa hiya naw'an, na ni aina mbili, kwamba hiyo awamil zipo katika aina mbili. Kuna al-awamilu al-lafdhiyya, kuna awamilu al-lafdhiyya nao ni 98 amilan, ndio vitendea kazi 98 ambayo ni al-awamilu al-lafdhiyya. Pia kuna al-awamilu al-ma'nawiyya amilan, na kuna vitendea kazi vya kimaana navyo vipo viwili amilan. Awalan al-awamilu al-lafdhiyya, vitendea kazi vya kilafdh nao ni 98 amilan, wa hiya qisman, nao vigawanyika katika vigawanyo viwili. Hizi al-awamilu al-lafdhiyya katika hizo 98 vimegawanyika vigawanyo viwili. Kuna al-awamilu as-sama'iyya nao ni 91 amilan, 91 amilan, tenda kazi 91 ambao as-sama'iyya maana ma sumia min afwahi al-arab, kama tulivyosoma jana kwamba ni vile ambavyo vimesikiwa katika vinywa vya Waarabu. Pia kuna al-awamilu al-qiyasiyya, kuna awamilu al-qiyasiyya zile vimepimwa katika kanuni za lugha, nao ni 7, wa hiya 7 awamil, nao ni tendea kazi vipo 7. Unasema al-awamilu as-sama'iyya nao ni 91 amilan, wa hiya 13 naw'an, nazo aina ngapi? 13. Kwa kila kimoja inakuwa na vipengele vyake vinagawanyika. Kia sama'iyya zipo 91 na hiyo 91 ipo katika aina 13. An-naw'u al-awwal, aina ya kwanza, hurufun tajurru al-isma wa hiya 17 harfan, herufi ambazo zinatia jarri jina nazo ni ngapi? 17, ambazo zinatia kasra jina ambalo linakuja mbele yake. Ameanza na namba moja hapo, ameanza na alba, ameanza na ba, anasema walaha 10 maani, inayo maana 10, kwamba hiyo ba ina maana 10 inapokuwa ndani ya nini, ya sentence.
Miongoni mwa maana zake bani lililsaq, marartu bizaidin. Ilsaq ni kukutanisha au kuambatanisha, nimepita kwa Zaid. Kadhalika lilisti'ana, baina maana ya alisti'ana kutaka msaada, nasema katabtu bilqalam. Kwa hiyo ba hapa ina maana ya isti'ana, kwamba wewe umetaka msaada wa uandishi wako kwa kalamu. Pia ile ba ya bismillah kwamba wanachuoni ni fasiri ni lilisti'ana, kwamba wewe unataka msaada kupitia jina la nani? La Allah subhanahu wa ta'ala, bismillahir rahmanir rahim. Na katika sunna kwamba mtu anapoanza risala yake yoyote kuanza na jina la Allah subhanahu wa ta'ala kwa ajili ya isti'ana. Pia miongoni mwa maana zake bali litalil, dhalamtum anfusakum. At-ta'lil yani sababia, yani kujulisha sababu, illa. Ta'lil maana hapo sabab. Dhalamtum anfusakum, kwa sababu gani mmezidhulumu nafsi zenu? Biittikhadhikum al-ijl, ndio sababu hiyo ya kuidhulumu nini nafsi zenu. Kwa hapo inakuwa litalil maana sabab. Pia miongoni mwa maana sabani lilmusahaba, kufuatana, yani kusuhubiana. Kusema ishtaraitu albaita biathathihi, sawa, nimenunua nyumba kwa fenicha zake, athasi zake. Kwa hiyo ba hapo ina maana ya musahaba, yani wewe umenunua nyumba kwa vile pamoja na vile ambavyo vinafuatana au vinavyofungamana na nini, na nyumba. Kwa hapo inakuwa ina maana nini? Musahaba. Pia ina maana ya litaadia, taadia kupindukia. Dhahaba Allahu binurihim, hapo ina maana ya taadia. Pia na maana ni lilmuqabala au at-ta'rid, bi'tuka hadha bihadha, muqabala kukabiliana, au at-ta'rid kudhihirisha. Bi'tuka hadha bihadha, nimekuuzia hiki kwa hiki, maana muqabala yani wewe nipe nikupe. Kadhalika baina maana lilqasam, maana ya lilqasam, billahi la af'alanna, ni maana ya billahi, kwamba hapa kwa Allah. Kwa hapo ina maana ya lilqasam, ile ya kiapo. Pia ina maana ya lilisti'taf, namba 7 lilisti'taf, yani kufanya upole. Isti'taf ni irham bi Zaidin, irham bi Zaidin, muhurumie Zaid. Na maana ya isti'taf yani kufanya upole na huruma. Miongoni maana zake na maana ni lidharfiyya. Dharfiyya ni kufidisha dharfu, yani uwepo wa kitu sehemu fulani. Zaidun bilbalad, Zaidun bilbalad, yani Zaid yupo katika, maana Zaidun mawjudun fil balad. Kadhalik miongoni mwa maana zake ni liziada, liziada yani iliyozidi hiyo jidi ziada. Wala tulqu biaidikum, kwa babu na maana ya zaida, yani babu imezidi. Wala tulqu biaidikum ila tahluka, si kwamba wala tulqu aidiakum, ni msipelekee, sijipelekee katika maangamizi, msijipelekee kwa mikono yenu katika maangamizi. Hizi ni maana za nini, za ba. Kwa hiyo kwamba unapoiona ba ipo katika sentence haitokosekana moja kati ya hizi maana zake. Kwa hiyo tegemea kwa mujibu wa hiyo sentence namna ilivyo, ina lazima maana gani moja kati ya hizi maana. Kwa hiyo kwamba utaangalia kwa mujibu wa siyaku za maneno ndio utapata kufasiri kwamba hapa ba ina maana ya Hii au ina maana hii na hii, kwa mujibu wa ibara ya sentensi namna ambavyo ilivyokuja. Naam.
Sasa hii ya mwisho hii ambayo ni ziada, maana hapa imezidi tu, inakuwa haina athari.
Naam. Ina kwenye i'rab. Kwenye i'rab inakuwa ina athari kwa sababu inataghayyar, inaghayyir, inabadilisha hapo hukumu yake. Lakini kwenye kanuni za lugha inazingatiwa ni zaida. Kwa sababu mathalan anasema bi aidikum, ambayo ingekuwa katika hali ya mafaulu ingekuwa aidiakum. Na kwa maana kwenye kanuni za irabu itairabiwa, lakini ba ni zaida, kwa sababu ingekuwa haina athari, bi maana isingefanyaje, isingeleta hukumu yake hapo. Lakini kuna nyingine zina nani, lakini zinakuwa pia hazina athari, zinakuwa zinairabiwa ni majruran mahallan. Kusoma kwenye irabu angalia namna ile ambayo inakuwa ni zaidi na namna ya kuirabiwa kwake. Na malazim allam lam walaha khamsatu maani, na ina maana ngapi? Tano. Lam lilikhtisas, lilikhtisas alhamdulillah, kwa lam kwa katika lafdhul jalala lillahi, na maana ya ikhtisas kwamba jambo hilo linahusikana nalo nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Ziada maana ya zaida ambayo radifa lakum, ina maana litalil, kujulisha illa, yani sababu. Jitu liikramik, yani hapo unakuwa unabainisha sababu ile kupelekea wewe kuja. Jitu liikramik. Pia lilqasam, lillahi la yuakhiru alajal, hapo na maana ya qasam, ni hapa kwa Allah acheleweshi muda, kwamba muda ukifika basi umefika. Anasema lilmuaqaba lazima sharra lishiqawa, malazimiana shari lishiqawa. Kwa hiyo inakuwa lilmuaqaba, yani vile kuadhibu kwa kufungamanisha na jambo fulani. Muaqaba inakuwa ni kuadhibu kufungamanisha kwa jambo fulani, yani kwa hiyo kufungamana kwako kwa jambo hilo itakuwa hivi. Kadhalika min walaha arba'atu maani, na ina maana ngapi? Nne. Libtidai alghaya, sirtu min makkata ila almadina. Libtidai alghaya yani kuanza jambo au kuanza lengo, yani umeanzia wapi mpaka wapi, yani ukomo ule. Ibtidai alghaya, kuanzia ukomo. Sirtu min Makka ila almadina, kwa unabainisha kwamba wewe lengo lako na safari yako na nini yako imeanzia wapi? Makka mpaka Madina. Ina maana litab'idh, litab'idh inajulisha baadhi. Akhadhtu min ad-darahim, sawa. Kwa hapo nimechukua katika dirham, bi maana sio zote, baadhi hizo dirham. Kwa maana ya litab'idh. Pia ina maana litabyin, ina maana ya litabyin kubainisha. Fashtanibu rijs min al-awthan, jiepusheni na ar-rijs min al-awthan. Kwa hiyo hapo inakuwa ina maana ya at-tabyin, fanyaje? Kubainisha. Naam, sheikh, endelee. Na hapa kuna kaida kabla tuendelee na inayofungamana na hizi hurufu aljarri. Nasema hurufu aljarri الزائدة هي حروف يمكن أن تستغني عنه الجملة، yani hurufu za jarri ambazo zinazozidi katika sentence. Hiyo hurufu nazo ni herufi ambazo yumkinu, inawezekana an tastaghni anha aljumla wa ta'ti litawkidi almaana, na hizi kwamba zinakuja kwa ajili ya kuisisitiza maana, yani kuiwekea msisitizo wa maana. Watadurru ma ba'daha lafdhan faqat, na inaipa kasra ma ba'daha, neno ambalo litakalokuja baada yake lafdhan faqat, kwa lafdhi tu. Hurufu al-jarri allati tuzadu hiya, herufi za jarri ambazo zinazidishwa katika sentensi nazo ni alba'u, min na nini na kaf, ambazo zipo tatu. So hurufu al-jarri zaida hiya hurufun la tuaddi al-ma'na alladhi yaqtadihi al-jarr fi al-arabiyya. Herufi za jarri ambazo zinazozidi ni herufi ambazo hazipelekei maana ambayo inahukumiwa na ile herufi ya jarri katika Kiarabu. Walakinaha ma'a dhalik tuathiru fil ism, lakini pamoja na hayo yanaleta athari katika jina. Sawa, hiyo herufi al-jarri zaid. Walakinaha ma'a dhalika tuathiru fil ism alladhi ba'daha, lakini zinaleta athari katika jina ambalo linakuja baada yake. Fatajurrahu, linaipa kasra. Faturibuhu au fanuribu, tutairabia bialamatin muqaddara, itairabiwa lakini kwa alama ambayo ni muqaddara iliyokadiriwa. Mana min dhuhuriha ishtighalu almahall biharakati almunasib, ambayo itakuja kwenye somo la nini la irabu hilo inshallah. Sisi tumefahamu. Kwa hiyo inaleta athari katika nini, katika jina ambalo linalokuja baada ya. Sasa swali la shehe hapo ni ziada yaghfir lakum min dhunubikum. Ziada. Kwa tumeona kwamba herufi aljarr zaida ni thalatha, ba, lam na nini na min. Ila walaha arba'atu maana, na maana nne, lintihai alghaya fi almakan, kwa ajili ya kuishia ukomo katika sehemu, yani mpaka wapi unafanya jambo lako. Sirtu min makkata ila almadina, sawa. Kwa maana wewe ukomo wako mwisho mpaka wapi? Madina. Min makkata ila almadina, kwa inafidisha lintihai alghaya, yani ukomo mwisho wapi. Pia na maana lilmusahaba, wala taakulu amwalahum ila amwalikum, musahaba kufuatana na wala msile mali zao ila amwalikum, yani kufuatana sahaba. Ma ba'daha dakhilun fi ma qablaha, pia ina maana kwamba ma ba'daha, ile jumla ambayo inayokuja baada yake inaingia fi ma qablaha, katika ambayo iliyo kabla yake. Faghsilu wujuhakum wa aydiyakum ila almarafiq, yani faghsilu wujuhakum, nyuso zenu na mikono yenu, ila almarafiq, kwamba ila kwamba hii sentence ya huko inaingia pia dakhilun ma ba'daha dakhilun fi ma qablaha, yani ya huko inaingia na ya huko. Mshirika pamoja.
La yakunu ma ba'daha dakhilan fi ma qablaha. Hii sasa kinyume chake, haiwi ma ba'daha, ile ambayo inakuja baada yake ni yenye kuingia fi ma qablaha. Thumma atimu siyama ila al-layl, kwamba hii inajihusisha yenye haingii huku, tofauti na lamu ya kule inaingia huku nyuma, lakini hii la yakunu ma ba'daha dakhilun fi ma qablaha thumma atimu siyama ila al-layl. Hatta walaha khamsu ma'anin lintihai al-ghaya fi az-zaman. Hapo tumeona ila inakuwa fil makan, huku kwenye hatta inakuwa lintihai al-ghaya fi az-zaman. Nimtu al-bariha hatta as-sabah, saa mpaka subuhi. Wa fil makan kadhalik sirtu al-balad hatta as-suq. Kwa inafidisha pia hata kwenye nini, kwenye maana mpaka sokoni. Ambapo tumeona pia inaleta athari ya kwenye jina, inatia kasra. Tulisoma kule kwenye lugha ambayo katika hurufu za jarri ililetwa hiyo hata. Lilmusahaba qara'tu waradi hatta ad-du'a, fuatana soma hiki mpaka hiki. Ma qablaha dakhilun fi hukmi ma ba'daha, ma qablaha ile ambayo ipo kabla yake ni kuingia katika hukumu ambayo inakuja baada yake. Akaltu samaka hatta ra'saha, mpaka kichwa chake.
رأسها حتى رأسها.
Zote hizo zinakubali sawa, hatta ra'siha, kwa sababu tunazungumzia hurufu aljarri, tunaweza tukaitia kasra hatta ra'siha, sawa, mambo kwenye irabu hayo. Waqad la yakunu dakhilan, huenda ikawa isiingie. Nimtu albariha hatta sabah, hii haingii na inafidisha intiha الزمان kama tulivyoona hapo nyuma, intiha alghaya fi zaman.
Lala usiku mpaka asubuhi.
Sawa, maana hapo umeelezea intihau alghaya min zaman mpaka muda gani. Ala walaha thalathu maani, ina maana tatu lilisti'la, yani inafidisha kuwa juu. Zaidun ala sathi, zaidi yupo juu ya dari, inafidisha isti'la, yani kutoka juu kuja chini. Pia ina bimaana alba, pia ala inakuja kwa maana ya ba. Marartu alayhi, nimepita kwake, ya juu yake, uweze kusema juu yake. Bimaana fi, inakuja kwa maana ya nini? Ya fi. In kuntum ala safarin, yani ikiwa nyinyi katika safari. In kuntum fi safari, maana ala safari, ma fi safari. Kwa hapo ala ina maana ya nini? Ya fi, kwa sababu baadhi ya herufi nyingine zinakuwa zina ishtiraki za maana kwamba ya huku inakuja huku, yani inachukua maana ya huku inakuja huku. Kama hapo tunavyoona kwamba ina maana ya ba pia ina maana ya fi. Ndio pamoja. An lilbu'di walmujawaza, an hii ni ya umbali na kupindukia, yani kupindukia kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ramaitu sahma anil qaus, yani kwamba umerusha mshale kutoka katika upinde, yani kutoka huku kwenda huku. Sawa, anil qaus, kutoka katika upinde, mshale umerusha mshale kutoka katika upinde, inafidia. Ndio maana ta kwenye riwaya za hadithi inakuja an fulani an fulani, ilisha nini? Kutoka huku upande huku kuja upande huku, mujawaza, kutoka huku kwenda huku. Fi walaha maanayan, na maana mbili. Aldharfiyya, maana aldharfiyya almalu fi almahfaza, fulanu fi kadha. Sawa, ambayo inafidisha uwepo wa kitu sehemu. Dharfiyya inafidisha uwepo wa kitu sehemu. Lilisti'la, wala yusallibannakum Fi judhu'i an-nakhli. Sawa, inafidisha lilisti'la. Kwa hapo ina maana inarudi kule kwenye maana ya nini ya ala. Tumeona zina ishtiraki kwa sababu tumeona kwamba miongoni mwa maana za ala ina maana ya fi. Umeona hapo bimaana fi katika maana za ala. Na huku tunakuja katika kuona maana za fi tunakuta lilistila, ambayo hiyo hiyo istila ni katika maana za ala. Wala yusallibannakum fi judhu'in nakhl, yani juu ya vigogo vya mtende. Firaun kwamba fi judhu'in nakhl, katika juu ya vigogo vya nini?
Wakati hapa chapa imeteleza hapa sema
Kwani imekujaje?
nashindwa hata kuisoma.
Hebu nini yenu au imefutika?
Nikaa nani hiyo ya
Imekosewa uandishi.
Imekosea.
Ni uandishi katika hali ya uandishi tu.
Inabidi vitabu ufundishwe, usome mwenyewe.
Imekosewa hiyo. Kwa unaweza kusoma katika kwa hamza kama ilivyo la usallibannakum, soma kwa hamza. Si maneno ya Firauni hayo. Wala usallibannakum, soma kwa hamza kama ilivyokuja kwenye Qur'an. Wala usallibannakum fi judhu'in nakhl, baada ya wachawi wake kuamini, kumwamini Musa. Sasa mimi nitawasulubu nyinyi vigogo vya mtende. Kwa hiyo tuisome kwa hamza, la usallibannakum fi judhu'in nakhl. Sawa hapo? Yani juu ya vigogo vya mtende, kwa hapo na maana ya isti'la. Al-kaf walaha ma'nayan litashbihi, ya kufananisha. Zaidun kal asad, Zaidun kal asad, hapo ina maana nini ya atashbihi, kufananisha, ambayo tumeona katika hurufu al-jarri zaida ni kaf, ba min na kaf. Pia na maana ni zaida. Umeona ameeleza kwamba tumeona zaida kwenye ba, tumeona zaida kwenye min, kuja kuona zaida kwenye nini? Kaf. Zaida laisa kamithlihi shay'un. Kwa kaf katika neno kamithlihi ni zaid. Mudh wa mundhu walaha ma'nayan libtidai alghaya fi zaman almadhi, kwa ajili ya kuanza ukomo katika zama za madhi. Ma raaituhu mudh yawm aljum'ah, pia nafaa kusema mudh yawm aljum'ah, sawa. Pia limeona tangu siku ya Ijumaa. Ma dhahabtu ilayhi mundhu yawm alithnain, tangu siku ya kwa naeleza kwamba muda gani kutokea huko nyuma kuelekea mbele. Ndio anasema ibtidai alghaya fi zamani almadhi. Naona hivi bimaana jami'u almudda, hapo ina maana ya jami'u almudda, yani muda wote. Ma raaituhu mud yawmain, nimeona tangu siku mbili, yani zote sijamuona hizo.
Mfano anajieleza kabisa.
Rubba litaqlil, rubba rajulin karimin. Alwaw walaha ma'nayan lilqasam, wallahi laashribanna. Sawa, na maana ya qasam kiapo nimekuja kwenye aya nyingi katika Qur'an, wal asri wal kadha, inakuwa inaleta athar tia kasra imekuja mbele.
Bimaana rub, ina maana nini ya rubba. Wa alimin ya'malu bi'ilmihi, wana rubba alimin ya'malu bi'ilmihi, hapo ina maana ya rubba wao, sawa, ina maana ya qasam. Atta'u lilqasam, kwa ajili ya qasam kiapo. Wa hiya la tadkhulu illa ala ismi llahi ta'ala, na hiya ingi isipokuwa kwa jina la Allah. Tallahi la adribanna zaida, tallahi kadha akidanna asnamakum, hivyo. Baada ya hapo ya 15, ya 16 na 17 ambayo ni hasha na khala na ada, ambayo zinafidisha istithna lil istithna kwa ajili ya kuvua. Kuja kusoma kwenye nahwu ya tatu istithna kwenye irabu. Jaani alqawm hasha Zaid, isipokuwa Zaid, wa khala Zaid, wa ada Zaid. Naona hivyo.
Hizo zote shekhe ni hurufu jar.
Naam, zinaleta athari zote hizo, hasha Zaidin wa khala Zaidin wa ada Zaidin. Tutakuja kusoma kwenye tukiweka irabu tunaona namna zinavyoirabiwa. Alhurufu almushabbahatu bilfi'li, herufi ambazo zina shabaha na nini, zinafanana na tendo, ambao ni inna na anna, lakinna, laita na la'alla. Tadkhulu ala almubtada'i wal khabar, zinaingia juu ya mubtada na khabar. Fatansibu almubtadaa wa yusamma ismaha, inainasibisha mubtada wa yusamma ismaha, inaitwa kuwa ni jina lake, yani kama ismu inna au ismu anna. Watarfa'u alkhabara wa yusamma khabaraha, na inairufaisha khabar na inaitwa khabari yake, yani khabaru inna wa khabaru la'alla wa khabaru kadha. Mfano nasema innal mu'mina sadiqun, ambayo hukumu yake inaingia juu ya mubtada na khabar na inaipa nasbi jina la kwanza, sawa. Wasamma ismaha wa tarfa'u al-khabar wa samma khabaraha, inaitwa nini? Khabari yake. Ambayo ni an-naw' athani. An-naw' athalith ni al-af'alu an-naqisa, kana wa akhawatuha, وهي تدخل أيضا على المبتدأ والخبر، فترفع المبتدأ وسمى اسمها، وتنصب الخبر وسمى خبرها. Inaitwa al-af'alu an-naqisa wal-af'alu an-nasikha, so vinafuta hukumu ya mubtada na khabar. Kana al-insanu ajulan, ambao akhawati kana mmesoma kwenye nahwu mule, asbaha amsana nyingine.
Naqis maana nini shekhe?
Naqisa maana ni nasikha, ambayo inafuta hukumu ya mubtada na khabar. النوع الرابع ما ولا المشبهتان بليس, maana la ambazo zinafanya kazi zinazofanana na laisa, yani kazi inayofanya laisa na hizi ni moja. Ma zaidun qa'iman, kwa wanafanya kazi ya nini? Ya laisa. La rajulun dharifan, katika herufi ambazo zinafanya kazi ya laisa ni maana na lam. Kwa nani yake inakuwa vile vile kama unavyoweka kwenye laisa na huko kwenye nani na ndio hivyo hivyo, ambao laisa ni katika akhawatu kana, laisa ni katika akhawatu kana ambayo ina nani mubtada, inairufaisha mubtada na inasibisha nini khabar.
Kama zikiingia kwenye fi'il zinakuwa na maana nyingine.
Naam.
Wallahi.
النوع الرابع.
Nishaisoma lakini.
Naam, tuelezee kwa ufupi khilafu za wanachuoni wa nahwu kuhusiana na al-af'alu an-naqisa. Kwa nini vimeitwa al-af'alu an-naqisa? Anasema dhahaba jumhuru an-nuhat ila anna hunaka fi al-arabiyya af'alun tusamma af'alu an-naqisa, sharuha kana wa dhalla mpaka mwisho. Wakhtalafu fi sababi tasmiyatiha naqisa, na ametofautiana sababu ya kuitwa kwake naqis, yani kwa nini imeitwa al-af'al naqis. Fadhahaba aktharu an-nuhat ila annaha sumiyat naqisa, wameenda wanachuoni wengi wa nahwu kwamba sababu ya kuitwa kwake naqis lianna saira al-af'ali tadullu ala al-hadath wa-zaman, sababu vitendo vyote vinajulisha juu ya tukio na zama. Fi hinin, katika muda ambao anna hadhihi al-af'al, hakika vitendo hivi la tadullu ala al-hadath, havijulishi juu ya tukio, wa innama hiya tadullu ala zaman faqat, ayo yanajulisha zama tu bas, lakini hayajulishi tukio. Fakata naqisatan litajarrudiha min alhadath, zimekuwa ni pungufu kwa ajili ya kuepukana kwake kutokana nini na hadath. Wadhahaba akharuna ila annaha sumiyat naqisa, na ameenda wanachuoni wengine nahau sababu ya kuita naqis, liannaha la taktafi bimarfu'iha wa innama hiya taftakir ila almansub. Maana wengine kwamba hiyo haijitoshelezi kwa ile marfuu yake, yani ukataja tu hicho kitendo na jina linalofuata mbele yake, wa innama taftakhiru ila almansub, lakini si vingine inategemea nini mansub aidan vile vile. Fatasmiyatu hadhihi al-af'al kadhalik linuqsaniha an baqiyati al-af'al, kwa ajili kwa ule upungufu wake kutokana na vitendo vingine vilivyobakia, liliftiqari ila shay'in. Kwa kuna khilafu kubwa na chuoni wa nahwu katika nukta hiyo, na hiyo maa hapo Ma katika ambayo almushabbahatani bilaisa, ambao ma zaidun wa kuna herufi nyingi ambazo mushabbaha bilaisa hapa amezieleza. Alhurufu allati tushbihu laisa hiya, kuna ma, kuna la na lata na in.
Lata.
Naam, lata in. Fakullu harfin min hadhihi alhuruf yadkhulu ala aljumlati alismiyya fayufidu nafya alkhabar an alism wa yarfa'u alisma wa yunsibu alkhabar wa ilayka amthalaha wa i'rabaha. Kwa tabu irabu itairabiwa ni ma nafiya ta'malu amala laysa, harfu mabni ala sukun la mahalla lahu min al-i'rab. Al-halim ni ismu ma marfu, ghadhub ni khabaru ma mansub. Lakini hapo taaliqi fupi kwenye ma hiyo nasema ma huna tusamma ma al-hijaziyya, hiyo ma anaita ma al-hijaziyya. Limadha? Li'annahu ahlu al-Hijaz kanu yaj'alunaha ka akhawati kana, sababu ahlu Hijaz walikuwa wanaijalia hiyo ma ni kama vile akhawatu kana, yani unaihesabu kuwa katika akhawatu kana. Wasihu an nastamila ma ala annaha nafiyatan faqat, na inafaa kuitumia ma kuwa ni nafi tu, yani inakanusha tu, lakini haileti athari yoyote. Sawa, anasema faqat wa yakunu ma ba'daha mubtadan wa khabaran fanaqulu mal halimu ghadhubun, maana inakuwa ileti athari pia, inafaa kuwa ni nafia tu pasi na kufanya kazi ya nini, kazi ya laisa ambayo itakuwa ni ma alhijazia ya ahlul Hijaz. Naam, Sheikh, tunaendelea hiyo, lakini tutakuja kulani vizuri kwenye irabu inshallah.
Hapa shekhe, mimi nilikuwa na nitauliza baadaye kuna hii la sijaona kama tumeona tu ni ikhtisasi, lakini sijaijua la ya tamliki. Kwa kama hapa tunaona alhamdulillah kwenye hii lamu alhamdulillah.
Wapi?
Sasa je, nikisema kitabu li Muhammad
Kuja kufahamu
katika hii la ni katika maani zake tunaona maani ziko tano, lamu tunaona maani ziko tano.
lam. Naam, ndio.
Sasa hapo alhamdulillah nikajaribu kuleta mfano mwingine kwa kuleta kitabu li Muhammad,
Ndio. Ndio.
sijui kama inakubali.
Pale sasa lamu itakuwa lilmilki, lamu lilmilki. Kuna sehemu nyingine unaona mmoja eleza, lakini kuna sehemu kwa sababu ni khulasa, lakini sehemu nyingine inakuja lamu lilmilki.
Sawa.
Utakuja kusoma hata kwenye durusu lugha kule maeleza lamu lilmilki inafidisha umiliki.
Ina maana ina khulasa, haijajitosheleza. Tunaona kwa mfano hapa hizi zenye kufanana na laisa, hakuna
Ameeleza toka zipo nyingine lakini hajazieleza, ameweka tu dondoo fupi.
kwamba hakuna.
Sio mfahamu?
Ndio. Kwa swali lingine hapa shehe inakuja kwamba
Au mathalan ile mathalan unapoulizwa kitu, yani liman hadha alkitab, ile lam pale itakuwa ni ya nini? Liman. So man itakuwa ni ismu lisfa, lakini ile lam ya pale inafidisha yani umiliki, yani hichi anamiliki nani? Sema hadha li,
sasa
sawa, inafidisha. Naam sheikh.
tuendelee kwanza. Mimi natamani tu tukimalize hizi.
Inshallah twende kidogo kidogo, sawa. Mzee, tunaendelea.
Naam.
Sababu kuna baadhi ya vipengele nataka nivitilie taarikhi, lakini sasa nachelewa maelezo yasiwe mengi. An-naw'u al-khamis hurufun tansibu al-isma faqat, ndio ambavyo nani jina tu, nasibisha jina tu, wa hiya sab'atu ahruf, yani herufi ngapi?
Sawa.
Saba. Alwawu bimaana ma'a, ambayo ni wawu al-ma'iyya, inaitwa wawu al-ma'iyya, na maana ya ma'a. Istawa al-ma'u wal khashaba, lina maana ya ma'a. Illa lilistithna ma ja'ani alqawmu illa zaidan, ya wa haya linidai alqarib walba'id, hii kwa ajili ya kumuita ambaye yupo karibu na aliye mbali, ya fulani wa haya fulani.
Aya wa haya linidai albaid. Aya na haya ni kwa ajili ya kumnadi aliye mbali. Ay wal hamza linidai alqarib. Ay fulan, ay bunayya. Naona ay bunayya, yani ya bunayya. Kwa ay na hamza ni kwa ajili ya kumnadi ambaye aliye karibu. Sawa? Asaid. Naona inakuwa linida. Kwa ukiachana na ile hamzatul istifham. Sawa? Tutakuja kusoma hiyo kwenye balagha inshallah inapokuwa.
Mm.
Kwa
Ya Zaina.
hiyo sisi tumezoea tu mara nyingi, yani urfu tumezoea mara nyingi ni ya, lakini zote ni za nida.
Ah.
Naam, ai fulani.
Yeah.
Ai akhi, kwa hivyo ya akhi yani, lakini sisi tumezoea tu ya tu basi ndio imetapakaa sana.
Mm. Mm.
Lakini anasema ahrufu nidai alkhamsa, herufi hizo za nidaa tano hizo. Anasema tansibu alisma idha kana mudhafan ila ismin akhar.
Mm. Mimi nataka niulize hii swali. Kwa sawa.
Nanasibisha alism idha kana mudhafan ila ismin akhar, napokuwa ni idhafa katika jina lingine.
Mm. Sawa.
Ya Abdullah, ya ghulama Zaid, haya sharifa qaumi.
Mm. Sawa.
Sawa, je ewe haya sharifa qaumi, ewe mtukufu wa watu.
Mm. Mm.
Ay falla alqaum, ay falla alqaum, yani hivyo.
Ewe mbora wa watu.
Naam,
Mm.
Abdullah.
Ewe Abdullah.
Naam. So, lakini sasa hizi ndio zijatapakaa katika istimali ya mazungumzo. Hata mtu ukiongea sasa hapo ina maana gani?
Sawa sawa.
Ndio maana nakwambia labda umeuliza ni hamza ya istifham.
Unaona? Umeuliza nini? Kwa sababu hata ile tamshi yake inabidi tofautiane baina ya hamzatul istifham na hii. Sasa mathalan akisema Abdullah, sasa mimi hapo inakuwaje istifham? Na utatafsiri vipi?
Sawa sawa.
Unaona? Anasema waturfa'u al-ism in lam yakun mudhafan, jina litakuwa ni rafu endapo ijawa ni mudhafa, labda limenadiwa katika hali ya ifrad, katika hali ya umoja, ya Zaidu ya rajul.
Sawa sawa.
Lakini unapoweka idhafa katika jina lingine, ili jina la kwanza linakuwa ni mansub.
Sawa sawa. Hapo inakuwa haina athari.
Aina athar. Naam.
Sawa sawa.
An-naw'u as-sadis, aina ngapi? Ya sita, hurufun tansibu al-fi'la al-mudari'a. An, lan, kai, idhan na lam at-ta'dil. Sawa? An, lan na kai na idhan na lam at-ta'dil, ambazo hizo zote tutasoma kwenye kitabu cha Irabu hichi inshallah.
Haina kuzielezea.
Haina haja kuzifafanua kwa sababu hamna kinani kigeni.
Sawa.
An-naw'u as-sabi' hurufun tajzimu al-fi'l al-mudari, herufi ambazo zinajazimisha fi'l mudari, lam na lamma na lamul amri na la nahiya. Sawa, na hizi zote zinajazimisha kitendo kimoja. Sawa, kuna vitendo, kuna nani nyingine zile zinajazimisha vitendo viwili kama inna, lakini hapa tutasoma kwenye nahwu lugha juzu ya pili atazitaja herufi ambazo zinajazimisha vitendo viwili kama in na nyingine tutazitaja kule.
Taakul in taakul aqul.
Lakini lam na lamma na lamul amri, lamul amri mathalan ni kumwamrisha mtu liyadhhab, liyakul, hivyo. Na la nahiya ile ya kukataza, la taghdab, la taakul. النوع الخامس أسماء تجزم الفعل المضارع، كونها مشتملة على معنى إن، وهي 9 أسماء. Yani majina mangapi? 9, ambayo ninasema yatatajwa kule kwenye nahwu ndo haya. Kuna man, kuna ma, kuna ayu, kuna mata, kuna ainama, mahma na haithuma na idhma. Sawa, hizi ni asma ambayo yanajazimisha fi'l mudhari.
Shartia insha.
Naam, ambayo ina mara nyingi inakuwa ina nani vitendo viwili.
Sawa sawa.
Tutasoma mifano yake kwenye nahwu inshallah. Hapo imekuja tu katika hali ya ijmal, ujumla basi. Sio tu pamoja lakini.
Naam.
النوع التاسع أسماء تنصب الأسماء النكرات على التمييز. Jina ambayo anasibisha majina ambayo ni nakira juu ya tamyiz. Kuna 10, 20 ila 90.
Idha rukiba ma ihda ithnain ila tisa, pindi itakapopandanishwa na neno ihda na neno ithnain mpaka tisa, kuanzia 11 mpaka 99, sawa, ambayo ni katika mlango wa al-adad wal ma'dud. Fa in kana al-mumayyiz mudhakkaran, ikiwa mumayyiz ni mudhakkar, kwa 11 rajulan wa 12 rajulan, kana mudhakkar. Wa in kana al-mumayyiz muannathan, inakuwa ni 11 imra'a na 12 imra'a. Kam adadun mubham ala naw'ain, sawa. Kam hii ni adadun mubham, idadi ambayo iliyofichikana juu ya aina mbili, yani hii na hii, yani hujui ipi. Pia istifhamia, ina maana istifhamia kam rajulan darabtahu, ina maana istifhamia kuuliza. Khabaria ina maana khabaria, kutolea habari, kama indi rajulan, yani unatoa habari kwamba kwa wewe kuna, yani kuna watu wengi tu, kama vile kuja kwenye Qur'an, wa kam malakin fi sama, kuna malaika wengi tu. Haina maana kwamba ina maana inasimama kwa sio istifhamia, hiyo ni khabaria, inatoa habari.
Sio sifahamia.
Wa kam malakin fi samawati wal ard, tutasema kuna malaika wengi tu. Yani jibu lake kama utafasiri kwa mathalan kwa istifham, lakini itakuja kwamba ya habari yani ni wengi tu.
Mtu anaweza kuuliza kwani mimi nakusaidia mara ngapi? Kuna mara nyingi tu, yani hapo anakusudia kwamba kuna mara nyingi tu nakusaidia.
Unaona kama usaa, yani ndio hivyo, mara ngapi, yani mara nyingi ndio habari, yani unatolea habari. Na hata kwenye Kiswahili kama alivyotolea mfano shehe hapo. Umeona shehe hapo?
Ndio.
Na tunaendelea, tumeishia kwenye hapo kam adadun mubham ala naw'ain, istifhamia kam rajulan darabtahu, wa khabaria kam indi rajulan. Hapo ingia hapo
Kaina kadha
ya ina shadda kaayina.
kaayina
Naam, kaayina. Kwa nasema kaayina rajulan laqita, sawa mashe, kwa kaayina ambao mubtada mabni ala sukun fi mahalli raf' wal jumla khabaru mubtada wa qad ya'ti tamyizuha mansuban. Naona وتستعمل للتكثير، هي كأين تستعمل للتكثير، تستعمل للتكثير وتلزم التصدير. Inajulisha wingi, watalzamu التصدير, mara nyingi huwa lazimu mwanzoni mwa sentence. Jina linakuja mara nyingi linakuwa ni tamyizan. Kwa kaayina rajulan laqita.
Na huyu alivyokuwa kwenye Qur'ani, wakaayin min qaryatin.
Naam, wa kaayyin min nabiyyin, hata alikuwa anafundisha ni takthir hivi.
Sawa sawa, kama ya habari hiyo.
So hiyo so kaaina, mimi nilisoma kwa kafu ya tashbih, kaayina rajulan laqita,
ni watu wangapi?
kutana na, yani nafundisha wengi tumekutana na. Pia kadha adadun mubham, kadha ni tustamalu litakthir wa tamyizuha wajibu an-nasb. Kadha indi dirhaman, nahu ana malaktu kadha wa kadha dirhaman. Malakt fi'l wa fa'il, kadha ni كتابة من العدد، كناية عن العدد، كذا يعني كناية عن العدد في محل نصب مفعول به.
Ni khabaria ni hii ni khabaria.
Naam, kadha hapo tunaeleza kwamba tustamalu litakthiri awalan Wa tamyizuha wajibu nasbi, na tamyizi yake inawajibika nasbi. Kadha indi dirham. Asa yani inafidisha umiliki. Malakt fi'l wa fa'il, fa'il kadha kinayatun 'anil adad. Kadha hiyo ni kinayatun 'anil adad. Sasa inaelewa hivyo, kadha ni kinayatun 'anil adad fi mahalli nasb maf'ulun bihi. Kadha kadhalika kadha tawkid al-ula dirhaman tamyizun mansub. Yani kadha ni kinaya ya idadi.
Kama vile kam
Kinayatun fi mahalli nasb maf'ulun bihi, ambao ni adadun mubham.
hii dirham,
Naam.
Labda niseme ni kama mtu anaona namiliki hivi hivi, hajataja lakini
mara ngapi nina pesa?
Inafidisha kinaya ya idadi mansub, ambayo tamyizi yake inakuja ni mansubu kama hivyo. Kwa hiyo inakuwa kaayina na kadha adadun mubham, ndio maana nasema kinayatun anil adad. Mwisho tuko pamoja hapo?
Kiswahili chake tunasemaje? Mtaalamu Kiswahili. Ndio mtaalamu wetu. Hii mimi naiona kama sasa mara ngapi namiliki, mara ngapi na pesa.
Ni hivyo, yani Kiswahili chake kinakuwa ni cha maelezo.
ndio hivyo.
Mara ngapi na pesa.
Cha kujielezea yani.
Ndio chochote.
Huu mazungumzia hivyo ka ayin au hiyo kadha wa kadha, sio
Nini?
Hiyo inazungumzia hiyo kadha.
kwenye habari
Ndio nataka kuchanganya. Sio kwenye kadha, nataka kuingia kwenye kauli.
ndio hivyo hii ni kama
Naam, an-naw'u al-ashir asma'u al-af'al wa hiya tis'un. Asma'u al-af'al maana yake ni hiya al-alfadhu allati tadullu ala maani al-af'al wala taqbalu alamataha. Ndio inaitwa asma'u al-af'al. Hiya al-alfadhu allati ni matamshi ambayo tadullu ala maani al-af'al, yanajulisha maana za nini? Za vitendo. Wala taqbalu alamataha, na wala zikubali alama yake. Kwa hiyo ni matamshi ambayo yanajulisha maana za vitendo, yani maana yake ni ya kitendo, lakini haikubali alama hicho kitendo. Inaitwa nini? Ismul fi'li wa asmaul af'al. Wa hiya ala thalathati anwa', kuna ismu fi'li madhi, kuna ismu fi'li amri na ismu fi'li mudhari. Hiyo ndo maana ya asmaul af'al. Wa hiya tis'un, sittun minha lil amri al hadir wa tansibu al isma ala al maf'uliyya. Sita miongoni mwa ni al-amru al-hadir na zinanasibisha ism ala al-maf'uliyya katika hali ya kuwa ni maf'ulu. Ruwaid zaidan ay amhil zaidan, yani mpe muda Zaid. Amhilhum ruwaida,
Ruwaida.
amhil zaidan yani mpe muda. Balha zaidan ay daa zaidan. Kwa hiyo ni ismu fi'il amri, sawa. Inajulisha kwamba lafdhi yake inajulisha maana ya kitendo, lakini haikubali alama yake.
Nipate dhamma fanya nini?
Ehe, dunaka zaidan ay khudh zaidan, alayka zaidan ay ilzam zaidan, lazimiana naye.
Hizo ndio faida sasa.
Hayya, anasema hayyaha as-salah ay iti as-salah, ha zaidan ay khudh zaidan. Zaid. Kwa hiyo ni asmaul af'al al-amri, kwa hiyo maana ya ismu al-fi'l, ismu al-fi'l amri.
Eleweka vizuri.
La budda laha, la budda li hadhihi al-asma'i min fa'il wa fa'iluha ad-dhamir al-mukhatab al-mustatir fiha, na wala hamna budi kwa vitendo hivi awepo fa'il na mtendaji wake ni dhamiri ya mukhatab, msemezwa ambayo iliyojificha ndani yake.
Sasa
Anasema wa thalatha Mawdu'atun lilfi'l almadhi, na majina matatu yamewekwa kwa ajili ya fi'l almadhi. Tarfa'u alisma bilfa'iliyya, sawa, ambao ni hayhata zaid, ambao kule tumesoma tarfa tansibu alisma ala almaf'uliyya, hapa ala alfa'iliyya, kwamba inajua kwamba ndio mtendaji, kule ala maf'uliyya mtendewa.
Ndio.
Hayhata zaid ay ba'da zaid, sar'an zaid ay sar'a zaid, yani fanya haraka. Shattan zaid wa amr ay iftaraq zaid wa amr, mtengana zaid na kumefahamika hapo. Kwa hayhata zaid ay ba'da zaid, hayhata hayhata lima tu'adun. Sar'an zaid ay sar'a zaid, fanya haraka. Shattan zaid wa amr ay iftaraka zaid wa amr. Kwa hiyo ni asma fi'l al-madhi.
Sawa.
النوع الحادي عشر أفعال المقاربة. أفعال المقاربة من علامة.
Janja, mbona kuna ani pale katikati ya majina? Kuna ani
Wapi?
sababu sema asa Zaid an yakhruja.
Hujamuelewa, hujamuelewa sheikh.
Eh.
Af'alu al-muqaraba hiya arba'a. Na ni vingapi? Nne. Ambao asa ala nawain, yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabar.
Naam.
Sawa, asa yarfa'u al-isma wa yansibu al-khabar, yani sibisha asa zaidun an yakhruja, yarfa'u al-isma wahdahu, asa an yakhruja zaidun. Wataisome qaida kuhusiana na hii asa. Asa zaidu kha sin dat. Naam, anasema
Kaja kusoma leo. Eh?
ساء سحرا صرفا سرعا سعديك سوف. Naam, sheikh, tuendelee. Sema asa ala nawaini, ambayo yarfa'u al-isma yansibu al-khabar, asa zaidun an yakhruj, ambao khabari yake hapa ya asa imekuja sehemu ya jumla. Sawa, zaid ni ndo ism ambao habari yake imekuja sehemu ya jumla an yakhruja. Kwa kwenye kumalizia irabu namalizia kwamba wa khabaruhu mahdhufun taqdiruhu kadha wal jumlatu asa zaid an yakhruja. Kwa hiyo hapo habari ya asa ambao zaid ndo ismu yake, an yakhruja ndo habari yake, lakini imekuja habari sehemu ya jumla. Tukuja kueleza kule kwenye nahwu juzu ya 3 Wakati gani khabari ya mubtada inakuja sehemu ya jumla? Nahwu juzu ya 3 kule umeeleza. Yani asili yake tunasemaje? Asa zaidu kharijan. Sio umefahamu?
Kwa hapo sawa.
Ambao habari yake kwenye takdiri, yani ukishamaliza irabu kule mwisho takdiruhu kadha, unaileta ile sentence.
Sasa nikashangaa hapo imekuja an.
Hii si katika nani? Harfu masdar. Kwenye irabu masdaria.
Ndio.
Kwa hiyo lazima wakati ukishaimaliza sentence kuirabia lazima uirudishe kwenye masdari yake, takdiri yake mpaka kupata hapo. Sisi umeelewa hapo inapokuwa?
Sasa mimi nilikuwa naelewa kwamba hii an ndio inayofanya kazi ya kunasibisha pale katika.
Hii ansi ni kitendo. Hasa hii inahusiana na jina.
Sawa.
An ni kitendo. Ina nani kitendo? Yakhruju fi mudhari ambayo ikitanguliwa na lan, ikitanguliwa na an ina nani?
Ndio.
Inanasibisha an
Kunasibisha pale.
Kwa tafsiri yake ndio hiyo kharijan.
kharijan, ambayo habari yake ya nani imekuja sehemu ya nini? Ya jumla.
Sawa.
Almasdar walmasdar muawwal min an wa ma ba'daha fi mahall kadha. Tusoma kwenye rabu inshallah. Yarfa al-isma wahda asa an yakhruja Zaid. Kada wa kada Zaid yujibuni. Karibia ambayo inafidisha ukaribu wa fa'alu al-muqaraba. Karuba yarfa'u al-isma yansibu al-khabar wa khabaruhu fi'lun mudari' bighairi in, basina in min ghairi an. Naam. Karuba Zaidu yakhruju.
Itabaki kuwa ya khuruju.
Naam. Kwa hiyo pasina an. Au shaka pia yarfa'u al-isma yansibu al-khabar wa khabaruhu fi'l mudari' ma an. Hapo hiyo kwenye hamza huko ametia in kasra, yani an. Sawa. Yarfa'u al-isma yansibu al-khabar wa khabaruhu fi'l mudari' ma an wa bighairi an. Au shaka Zaidun an yahbiya au an yuj
Yuhibban imekosewa. Sikule hii imeandikwa yuhibban.
ndio hapo juu nataka nishangae. An yuhibbani na huko inakuwa hibbuni. An-naw'u thani ashar af'alu al-madh wa adh-dhamm, vile vitendo vya al-madh kusifu na kusema vibaya dham. Wa hiya arba, na ni vingapi? Vinne. Kuna ni'ma wa ni'ma ar-rajulu, ni'ma ar-rajula Zaidun.
Huda nani?
Bi'sa ar-rajula Zaidun, ambao bi'sa hapo inafidisha kwa yani mbaya wa mtu ni Zaid. Naona fidisha hiyo. Kuna saa wa huwa muradifu li bi'sa. Saa ambayo saa inafungamana na nani? Na bi'sa. Kwa maana kazi inayofanya bi'sa na saa ni wahid.
Sawa. Kwa hiyo zote zinanasibisha.
Naam.
Tunsibu al-ism.
Kwa sababu ndio wanasema muradifu li habba wa huwa muradifun li ni'ma wa fa'iluhu dha. Habadha Zaid. Ya habadha. Naumu yes. Anasema habadha ni fi'lu insha'i al-madhi murakkabun min habba fi'lu madhi mabni ala al-fathi wa dha ismu ishara mabni ala as-sukun fi mahalli raf'i fa'il wa jumla habadha fi mahalli raf'i khabar muqaddam
Sio ungerudia tena.
wal makhsus bil madhi ba'daha mubtada'un mu'akhkhar nahu habadha al-ikhlas.
Nataka nisikie.
Sio unasema?
Ungerudia tena nisikie.
Ya habadha.
Ya hiyo ya irabu.
Habadha ni fi'lu insha'i al-madh. Sawa, murakkabun min habba fi mahalli raf'i khabarun muqaddam. والمخصوص بالمدح بعدها مبتدأ مؤخر. والمخصوص بالمدح بعدها مبتدأ مؤخر نحو حبذا الإخلاص وحبذا زيد.
Na Zaid ni fa'il.
Umeelewa fishi lakini maelezo
Nimeshafahamu kwamba haba ni fi'il. Nadhani ishara. Ndio.
hapo sio kufafanulia hapo. Anasema huwa muradifun li ni'ma wa fa'iluhu dha.
Dhani fa'il
Sio umeelewa?
Zaid atakuwa mafuulu bihi.
Sikiliza maelezo.
Yaani kwa nimechukua ile maelezo kule kwenye irabu
kwenye rabu, hata kwenye rabu pia hiyo dhani ismu ishara, lakini ni fa'il.
nikayachambua.
Anasema habba ni fi'lu madhi, fi'lu insha'i al-madh murakkabun min habba, ambao habba ni fi'lu madhi mabni ala al-fath. Sawa. Wa dha ni ismu isharatin mabni ala as-sukun fi mahalli raf'i fa'il.
Sawa.
Umeona hapo? Fi mahalli raf'i fa'il.
Na Zaidu
Wa jumla habadha fi mahalli raf'i, sawa, jumla habadha fi mahalli raf'i khabarun muqaddam. والمخصوص بالمدح بعدها مبتدأ مؤخر.
Unaona sasa, kwa kuna habari na mubtada, lakini ametangulizwa habari.
يعني ما فيها تقديم تأخير.
Wewe irabu ngumu hizo.
Shiazi umefahamu hapo?
Kwanza mimi ni faida niliyoipata hapa kuijua kwamba neno moja moja kwamba haba ni nini, si ndio? Nilikuwa sijajua. Ikija hiyo habadha, nilikuwa sijajua kama hii haba huwa ni fi'il nadhani ishara, lakini sio pandana, si ndio Sheikh?
Uko unaona ni kitu kimoja.
Sasa ndio faida muhimu nimeipata. Lakini pia Sheikh ameeleza hapo kwamba hii inakuwa ni mubtada, hii ni khabar.
Lakini sasa
Maana
hivi
Ambao muakhar anasema wal makhsus bil madhi ba'daha mubtada muakhar.
itakuwa Zaid ambayo ilikuwa Zaid habba.
yaani zaidi ni mubtada
Muakhar.
aliyecheleweshwa, habadha ni habari iliyowahishwa. Kichwa kikazunguka hapo, twende kwenye
Sasa utoe maelezo kwa ufahamu.
Sunaona hapo fi mahalli raf'in khabaru muqaddam.
tayari zishafahamu.
Hii jumla ya kwanza. Sasa nirudie tena. Hii rao nirudie.
Irudie Sheikh, lengo sikufahamu.
Anasema habba thani fi'lu insha'i al-madh murakkabun min habba fi'lu madhi mabni ala al-fath mpaka mwisho.
Sawa.
Wa dhani ismu ishara mabni ala as-sukun fi mahalli raf'i fa'il. Sawa. Wa jumlatu habadha fi mahalli raf'in khabarun muqaddam, yani khabar muqaddam. Sawa. Walmakhsus bilmadhi ba'daha, na kile ambacho kinachohusikana na kusifiwa baada yake mubtada'un muakhar, ambao hapo ni almakhsus bilmadhi ba'daha ni nini? Zaid. Kwa hiyo mubtada muakhar, hii habadha ni khabar ambao muqaddam.
Yaani ukubali kusema Zaidu habadha.
Maana takdim na taakhir, lakini mnaingia nafanya takdim na taakhir kwa ajili ya kuiweka sawa jumla. Kwa sababu yani mnaingia kuna baadhi ya jumla ina lazima takdim na taakhir kwa ajili ya kuweka sawa kwenye mizani.
Sasa ile neno shekhe lina maana gani kwa Kiswahili? Ubora ulioje wa Zaidi.
Unaweza kufasiri kwa sababu ina maana ya madh, yani kusifu.
Na hauwezi kuifanya hii ikawa ni ikaja katika hali ya yani kumleta fa'il mbele yake baada.
Ukasemaje mfano?
Kama vile habba Zaidu.
Sasa ilikuwa maana iingii.
Mfano wale waliosoma kwenye nani ya habadha au wahabadina wahabadha Muhammadun hadina.
Shekhe, mimi nasema ikishaungana na dha inakuwa na maana tofauti. Yaani nasema ukiifanya habba kama ni fi'il yenye kujitegemea bila kuiunga na dha.
Ndiyo. Haba sasa itakuwa amependa.
Si ndio? Akasema habba Zaidu.
Sasa utakuwa ushaitoa kwenye hiyo, kwa sababu lazima iambatane na hiyo dhaa, ndio italeta maana iliyokusudiwa.
Ahabba Zaid. Iambatane na hiyo dha.
Hapa sizungumzia sifa.
Kwa sababu amesema hapo maana fi'lu al-insha' al-madh, yani afidisha kusifu.
Sio sifa ambayo lazima iungwe na dhaa habadha.
Ehe. Naam.
Lakini ndio nazungumzia mimi hii haba pekee yake si fi'il.
Fi'lu madhi.
Ukiwa unaizungumza katika sehemu nyinginezo, si katika kusifu.
Hiyo sasa ndio itakuwa na maana nyingine huko ya
Ina maana
Ndio nilikuwa
pembeni.
nyingine.
nazungumzia hilo.
Hiyo sasa itakuwa na maana nyingine ya pembeni huko. Kwa mujibu wa vile ambavyo itakavyokuwa imekuja.
Mwanzo hapa ni baina habadha zaidi, bora ulioje zaidi.
Sawa, kwa sababu anafundisha madhi, yani kumsifu zaidi. Anasema kwamba upendaji ulioje wa Zaidi. Ndio kama mahaba siri hiyo kwa mujibu wa nani ile.
Kwa mubtada muakhar, khabar mubtada muqaddam.
Yani upendaji wa Zaidi. Ni upendaji ulioje wa Zaidi. Nifundisha mahaba, nasifu namna ya kupenda. Allahu musta'an. Naam, sheikh, tunaendelea.
Nadhani nimekuelewa vizuri.
Haya basi ndio mdogo mdogo.
Labda uangalie ratiba mwenyewe.
Naam.
Uangalie ratiba.
Ni kweli lakini muda bado.
Shekhe, leo unakwenda kutoa nje khutba. Si bado peji mbili.
Tunamaliza japo mwendo wa kinyonga kitu tunamaliza. Inshallah tutamaliza hivyo hivyo kwa
Unakutolea wapi shekhe?
kule kule Mariam anipigia simu juzi ile.
Mariam.
Bado nakuhitaji.
Sasa shekhe Shaina. Naam.
النوع الثالث عشر أفعال القلوب تدخل على المبتدأ والخبر وتنصبهما معا. سواء وهي سبعة، ثلاثة للشك وثلاثة لليقين وواحد مشترك. Sawa, af'alul qulub kwamba tatu, vitatu vya shaka, vitatu vya yaqini na kimoja kinashirikiana huku na huku.
Ndio.
Alula lishak, hasibtu wa hasibtu zaidan fadilan, dhanantu bakran naiman, khiltu khalidan qaiman. Ndio inafidisha shak.
Nadhani huko.
Naam, maana ndio hiyo hiyo ambao huna yaqini. Wathania lilyaqin ambao alimtu zaidan aminan, raaitu amran fadilan, wajadtu albayta rahinan, ni kwa rehani. المشترك نزاع، زعمت الله غفورا لليقين وزعمت الشيطان شكورا للشك. وفي هذه الأفعال kwa hapo inakuwa ni mushtarak.
Kwa tunasema pia mayunsibu fi'laini.
تدخل على المبتدا والخبر وتنصبهما معا، ambazo zinakuwa ni mafuulu wawili. Sawa, ambao mubtada itakuwa ni mafuulu al-awwal, khabar inakuwa ni mafuulu thani.
Sawa sawa.
Tuko pamoja mashi hapo? Anasema wa fi hadhihi al-af'al, na katika vitendo hivi la yajuzu al-iqtisar ala ahadi al-maf'ulain. Naona haifai kuishia kwa moja kati ya mafuulu, kwa sababu maana itakuwa itimii.
Haileti maana.
Idha tawassatat baina al-maf'ulain, idha tawassatta baina al-maf'ulain au ta'akhkharta batala amaluhuma. Zaid dhanantu qa'im. Idha zidat al-hamza fi awwali ra'ayt wa 'alimtu akhadhat thalathata mafa'il. Yani hapo katika kipengele namba hicho cha juu, idha tawassat, pindi utakapoweka kati na kati, baina al-maf'ulaini, baina yani hicho kitendo kikiweka baina maf'ulaini ta, au taakharta, yani umechelewesha, batala amaluhuma, hapo amali yake inabatilika, amaluha kazi yake inabatilika. Zaidun dhanantu qa'im, hapo Imebatilika kazi yake, maana haifanyi kazi.
Inakuwa mulgha
Ameweka kitendo katikati,
Kitendo yani ni umekeka katikati baina ya mubtada na khabar, ambao Zaid ndo mubtada, nani ndo khabar.
au zaidun qaimun
Sio umefahamu? Kwa hiyo hapo amali yake inafanyaje? Tabtul. Kwa idha tawassata baina almaf'ulain au ta'akharta batala amaluha, kazi yake inabatilika.
تأخرت.
Idha zidat alhamza, itakapozidishwa hamza fi awwali ra'ait, mwanzoni mwa neno ra'ait, wa alimtu, na neno alimtu, akhadhat thalathata mafa'il, itakuwa inachukua maf'ul watatu.
أعلمت
A'lamtu zaidan amran fadila.
أحسبت
Sawa sawa, nimemjua Zaidi Amri ndo nini? Fadila. Kwa hiyo inachukua ukizidisha hamza tu katika neno hilo ra'ait na neno alimtu, inakuwa inachukua sasa mafuulu wangapi? Watatu. Hapo tumemaliza al-awamilu al-lafdhiyya.
Ikiwa mazid thulathi
Naam. وهي سبعة عوامل القياسية، العوامل القياسية وهي سبعة عوامل. الأول الفعل مطلقا. الثاني المصدر وهو اسم حدث اشتق منه الفعل، وهو اسم حدث اشتق منه الفعل، yani jina la tukio ambalo limechimbuka kutoka kwa kitendo. Wasumia masdaran lisuduri alfi'li anhu, na imeitwa masdar kwa kutoka kitendo kwake, yani kitendo ndio kimetoka humo. Ya'malu amala fi'lihi, inafanya kazi ya kitendo chake hiyo masdar. Fa in kana laziman yarfa'u al-fa'ila faqat. A'jabani qiyamu zaidin, ikiwa ni lazim yarfa'u al-fa'ila faqat. Sawa, ajabani qiyamu, yani kimenistaajabisha mimi kisimamo cha Zaid. Wa in kana mutaaddiyan fayarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ul. A'jabani daraba Zaid Amran.
itakuwa darbu.
Wa in kana mutaaddiyan yarfa'u al-fa'il.
Na dharba sikamstajabisha mimi nikampiga Zaidi Amr, si mafulu ni Amra shay Zaidi si fa'il.
Sasa hapa ajabani,
Daraba Zaid Amran.
kipi kilicho kukupendezesha wewe?
Eh, ndio uone ngoja usikishe hata kuchambulia. Ndio hivyo hivyo alivyosema. Eh,
Sababu hapo ni mtendewa wewe.
nini?
Wewe.
Eh, si Zaidu. Eh,
Sio umesemaje?
mimi nasema ajabani daraba Zaidu Amran.
Una tafsiri vipi?
Eh,
Una tafsiri vipi?
si yake. Mimi nimeona maelezo yake, wa in kana mutaaddiyan fayarfa'u alfa'ila, ambaye fa'il ni Zaidi, kwa hiyo itakuwa daraba ni fi'lu inamrufaisha Zaidi, ndio.
Kwa sababu hapa tunachokizungumzia ni masdari.
Eh,
Athani almasdar.
tuzungumzia masdar.
Hapo inasema wa huwa ismun hadath ishtuqa minhu alfi'lu wa summiya masdaran lisuduri alfi'li anhu ya'malu amala fi'la.
Sawa.
Sawa, ambao masdar inafanya kazi ya
Ndio.
fa in kana laziman yarfa'u alfi'l, ambao a'jabani qiyamu ni masdar ambayo imefanya kazi ya kitendo chake.
Sawa.
Wa in kana mutaaddiyan, na hii kitendo kilikuwa ni mutaaddiyan, fayarfa'u. Wa in kana mutaaddiyan, kitendo kilikuwa ni mutaaddi, fayarfa'u alfa'ila, kinairufaisha fa'il, wa yansibu almaf'ul.
Itakuwa dharbu, itakuwa dharbu au darba.
Ambao ni amran.
Itakuwa ajabani darbu Zaid Amr.
Hapo sasa zitakuwa ni kama ni
Sasa kama tutaweka dharbu ni kuwa ni fa'ilu, inabidi zaidi ni mudhafu ilayhi.
tumjulishe.
Yani a'jabani darbu Zaidi Amra, hivi ndio sawa, kwa sababu sisi tunazungumzia masdari.
Ndio.
Kwa darbu hapo haiwezi kawa a'jabani daraba Zaidu, yani imenistaajabisha mimi amempiga Zaidi au yani, lakini vizuri zaidi ukatafsiri kwa masdari, yani limenistaajabisha mimi pigo la Zaidi Amri kwa Amri, imenyoka zaidi vipi?
Sawa.
Pigo la Zaidi.
Kwa hii shakili imewekwa hapa tuitoe.
Kwa hiyo tukisema tusiitoe, tusema ni nini sasa hapa?
Nini?
Kwa sababu kama nani nitakuwa haina haja kama ingekuwa kama ni hivyo ajabani, ingekuwa haina haja ya kuweka neno ajabani, ingekuwa daraba Zaidu Amran.
Unaona sasa.
Kwa hiyo hapa kama vile tulivyoona kwamba katika hiki kipengele cha kwanza qiyama ambayo ndio masdari imesimama kuwa ni fa'ilu, sawa.
Ndio.
Kwa hata kadhalika huku wa in kana mutaaddiyan fayarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ula. Kwa a'jabani.
Sasa Sheikh ameshasema anamrufaisha fa'il ambaye ni Zaid. Ndio maana akamwekea kwamba
Zaidi atakuwa dharba.
Sasa hapo masdari itakuwa ipo wapi?
Masdari ndo anakusudiwa hapo.
masdari ndio hii Sheikh dharbu
Sasa
Sasa wewe unaisoma kwa kitendo.
ambayo inamrufaisha fa'il.
wewe unasema baraba sasa.
Nini?
Wewe
Uone?
Sijasema bado.
umesemaje?
Nimesema sema. Nimesema sijasema. Mimi niko na Sheikh kwamba tukimsema Amru awe ni mudhafu ilayhi, si ndio? Ili iwe ajabani dharbu Zaid Amran. Sasa yeye amesema itamrufaisha nani fa'il ambaye ni Zaidi.
Wewe kilichokustaajabisha ni nini?
Kwa sababu inaangaliwa wewe ni mtendewa.
Wewe si ndio umestaajabishwa? Sasa mtendaji hapo baina ya dharb na Zaid, mtendaji ni nani?
Ni masdar.
Sasa mbona unamlazimisha zaidi?
Sasa Zaid hapo anakuwa ni nani?
Sasa huu masdar amemrufaisha fa'il.
Anasema wa in kana mutaaddiyan fa yarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ula.
Fayarfa'u.
Ndiyo. Sawa. Sawa sawa, Sahihi. Hapo nilikuwa sijaelewa, ni kweli. Ajabani darbu Zaidu Amran. Hapo ni sahihi. Kwa sababu gani?
Unaona?
Kwa sababu anasema wa in kana mutaaddiyan, kitendo kiwe cha mutaaddi, fa yarfa'u al-fa'il.
Bado. Yaani sisi tunaangalia hii kwa nini arufaishe huyu mwandishi hapa kwenye Zaidun. Kwa sababu tukisema kwamba darbu au tutasema ni badali.
Mbona utakuja huko shehe?
Ndio hivyo ninaposema kwamba zikirufaishwa zote tunasema darbu.
Kwani mara ngapi huku nyuma tumesoma mulgha katika lugha kwamba haifanyi kazi?
Inaangaliwa sasa ipi isofanya kazi hapo.
Sio ndio. Yaani ngoja shaka.
Tuweke sawa Kiswahili. Kwa sababu kipengele cha kwanza tunazungumza masdar.
Masdar.
Kipengele cha kwanza sema fa in kana laziman, ikiwa ni lazim, yarfa'u al-fa'il, kinamrufaisha fa'il faqat tu. A'jabani qiyamu Zaidin,
Unaona sasa.
kimenistajabisha mimi kisimamo cha Zaid,
Ya mwanzo ile kiamu ambayo ndio masdari hiyo.
ambao hii masdari inatokana na kitendo ambacho ni lazim, sio? Umefahamu? Kwa sababu tukiunganisha jumla yote, kwa sababu tunaona kitendo lazim ni ambacho hakihitaji mafaulu bihi, si ndio hivyo? Kitendo lazim. Lakini katika sentensi ajabani mafaulu bihi yupo, ambao ni mimi. Ajabani qiyamu, kimenistaajabisha mimi kisimamo cha nani? Cha Zaid, ambao asili yake ni kama Zaidun, amesimama nani? Amesimama Zaid. Sisi tumefahamu. Kwa hiyo qiyam, ambayo qiyam, neno qiyam fi'li yake ni lazim, Sio umefahamu? Yani neno qiyam fi'lu yake ni nini? Ni lazima ambayo ni qama. Si ndio hivyo? Kwa hapa tunachozungumza masdar. Inabidi tuelewe tunachokizungumza. Tunachokizungumza hapa ni masdar ambao ni ya'malu amala fi'lihi. Inafanya kazi ya nini? Ya kitendo chake. Bimaana qiyamu inafanya kazi ya neno qama. Sasa umefahamu? Shewe kaleti chake na ubao. Naam, shehe, tunaendelea na mada yetu, tumalize tatizo. Allahu musta'an. Haya. Anasema maelezo kama vile kanuni ya kumaliza mgogoro wetu hapo. Anasema wayamalu almasdaru amala alfi'li fi thalathati ahwal. Na inafanya kazi masdar kazi ya kitendo katika hali tatu. Hapa sisi tunaona kwamba kipengele chetu kinasema ya'malu amala fi'lihi. Inafanya kazi ya nini?
Kitendo chake
Kitendo chake. Sawa? Hali ya kwanza katika hizo hali tatu, idha kana mudhafan, itakapokuwa ni mudhaf, kwa masdar kwa ni mudhaf. Idha kana munawwanan, idha kana muhalla bi al. Wa hadha at-tartib min haythu fi mahalli raf'i khabar muqaddam wal makhsus bil madh ba'daha mubtada. Ya kwanza يعمل المصدر عمل الفعل إذا كان مضافا، pindi inapokuwa ni nini? Mudhaf. Nabii mashitufahamu inafanya masdar, ya'malu almasdaru amala alfi'li idha kana mudhafan, fataqulu aghlabani darbu zaidi amran. Kwa hapo ni sahihi kusema a'jabani darbu zaidi amran. Sio mafahamu? Huo ndio sahihi. A'jabani darbu zaidi amran. Limadha? Kwa nini? Sababu ya'malu almasdar amala alfi'li idha kana mudhafan. Kwa neno dharbu ndo masdar ambao ndo mudhafu, zaidi ni mudhafu ilayhi, amran ndo maf'ulun bihi.
Kwa hiyo inakuwa dharbu ni fa'il.
Naam, fa'il wa huwa mudhafu, zaid ni mudhafu ilayhi.
Sasa mimi kichwa nichanganya nikisema ya'malu amala al-fi'l. Wakati yeye
sio amal alfa'il. Wewe unaingiza kwenye fa'il,
Amal alfi'li.
yeye anaingiza kwamba anafanya kitendo cha
Sio umefahamu? Kwa hiyo ni hali tatu ambazo masdari inafanya kazi ya kitendo. Miongoni mwa hizo hali tatu, idha kana mudhafan. Sawa? Kwa hapo ya'malu al-masdaru 'amala al-fi'l idha kana mudhafan, na mfano a'jabani darbu zaidin amra fa inna yasihu mawqi'a a'jabani an yadriba, yani asili yake ibidi hivi, a'jabani an yadriba zaidu amran, bidi hivyo.
unaona.
Kwa hiyo an ni harfu al-masdar, utapoigerudi katika nani kwenye kuifanyia takdiri lazima utarudisha neno yadribu katika masdar, utapata dharbu. Sio umefahamu? Haya, tunarudia hapo hapo maelezo kwa ufafanuzi zaidi. Anasema fa ya'malu amala fi'lihi, si ndio hivyo? Anasema fa in kana laziman, kitendo kikiwa ni lazim. Sawa, yani hicho kitendo, hiyo masdari imezalikana kwa kitendo ambacho ni nini? Ni lazim. Yarfa'u al-fa'ila faqat. Sawa, inamrufaisha fa'ilu tu basi. Mathalan kwamba a'jabani qiyamu zaidin, yani asili yake a'jabani an yaquma zaidun, bidi iwe hivyo, a'jabani an yaquma zaidun, lakini baada ya kurudisha kwenye masdari imekuwa zaidun mudhafu ilayhi, qiyam ndo masdar. Kwa hiyo neno qiyam ndo masdar, si ndio hivyo? Kutokana na neno qama yaqumu qiyam, si ndio hivyo? Kwa qiyam hapo ndo nini? Ni fa'il ambaye anayefanya kazi ya kitendo. Yani hii nimekuja kwa lafdhi ya masdar. Sawa, qiyam ni masdar. Sawa, lakini hapo inafanya kazi ya nini? Tuna amala fi'li, yani imetoka kwenye masdari yake. Kwa qama yaqumu, maana qiyam ndo kinini? Simama. Na hapo aliposema kwamba in kana mutaaddiyan, kiwa ni mutaaddi, fayarfa'u al-fa'ila wa yansibu al-maf'ul.
A'jabani darbu Zaidin Amra, asili yake ilibidi iwe a'jabani an yadriba Zaidu Amran, lakini sasa baada ya kuitoa kwenye nani, kuirudisha kwenye masdar ndio tunapata dharb, yani a'jabani darbu Zaidin Amran. Kwa kama tulivyoona kwamba hali tatu ambazo masdari inafanya kazi ya kitendo, tumeona idha kana mudhafan, sawa. Kwa hapo imekuja katika hali ya nini? Idhafa, ajabani darbu Zaidin Amra,
Siwe mnyonge sasa,
sawa. Angoja tuende kwenye nani? Kwenye irabu ili afunguke zaidi. Ambayo ajaba inakuwa ni fi'lu madhi mabni ala al-fathi wala dhamiru muttasil mabni fi mahalli raf maf'ulun bihi. Darbu ni fa'il marfu' alamatu raf'ihi ad-dhamma adh-dhahira. Zaid ni mudhafu ilayhi majrur wa alamatu jarrihi al-kasra adh-dhahira. Amran maf'ulun bihi lilmasdar darb mansub alamatu nasbihi al-fatha adh-dhahira. Wal masdar المضاف إما أن يضاف إلى المفعول أو إلى الفاعل، فإن أضيف إلى الفاعل نصب المفعول بعده، ويكون الفاعل مضافا مجرورا لفظا مرفوعا في المعنى، سواء مثل أغضبني ضرب زيد عمرا، فإن زيد هو الفاعل أصلا، زيد ndo mtendaji kiasili, فهو الضارب، yeye ndo mpigaji. وهذا كان ولهذا كان مضافا إليه مجرورا لفظا في محل رفع فاعل. Sio umefahamu hapo? ولهذا نسوي كان مضافا إليه مجرورا لفظا كلفظ في محل رفع فاعل.
Kwa takdiri ya dharaba Zaid wa Amr.
Naam. Yani hiyo ajabani an yadhriba Zaidu Amra.
An yadriba Zaidun.
Yani hapo maelezo ndio anasema kwamba والمصدر المضاف إما أن يضاف إلى na masdar ambayo ya kuegemezwa, imma iegemezwe kwa maf'ul au kwa fa'il. Fa in udifa ila al-fa'il, ikiwa itaegemezwa kwa fa'il, nasaba al-maf'ula ba'dahu wa yakunu al-fa'ilu mudafan majruran lafdhan, inakuwa fa'il ni mudaf majrur lafdhan marfu'an fil ma'na, marfu' kimaana, kimaana ipo katika sehemu ya rafu, lakini kilafdhi ipo katika sehemu ya jarri. Sawa. Wa yakunu al-fa'ilu mudafan majruran lafdhan marfu'an fil ma'na mithlu aghdabani darbu Zaid Amran, mfano fa inna Zaid huwa al-fa'ilu aslan, sababu pigo lijipiga lenyewe. Sawa. Marfu'an fil ma'na mithlu fahuwa ad-darib. Walihadha, na kwa sababu hii kana mudhafan ilayhi majruran, imekuwa amekuwa huyu Zaid ni mudhafu ilayhi majruran lafdhan fi mahalli rafi, kwa hiyo ni majrur lafdhan, sawa, fi mahalli rafi, lakini fa'ilu. Kwa hivyo
Huku kusema kwa maana hiyo Sheikh sasa kwamba ni majrur lafzi, yani hii idhafa hii imesema majrur lafzi,
naam
lakini katika maana ya fa'il.
naam
Kwa ukichukua ajabani qiyamu Zaidi
naam.
katika irabu inakubali kwamba hii Zaidi pia itakuwa ni fa'il katika maana, lakini majrur lafzi, au paka uifungue hiyo fi'li ya qiyam.
Hapa si tunazungumzia vitendo viwili tofauti. Kwanza kuna lazim na mutaaddi.
Ndio
Hapa tunazungumza ni lazim na mutaaddi, sababu neno qiyam linatokana na kitendo qama, ambayo kitendo qama ni nini?
sawa,
Lazim.
lazim
Lakini dharaba ni nini?
taaddi
Mutaaddi. Kwa hiyo neno qiyam imepatikana na masdari yake ambayo ndio qiyam, imepatikana kutokana na kitendo lazim, na neno dharaba ambayo masdari yake ni dharbu, imesalikana kutokana na kitendo ambacho ni mutaaddi.
sawa.
Dharaba, amepiga. Dharaba Zaid, amepiga Zaid nini? Amepiga Zaid, amepiga Zaid nani? Amr. Kwa hapo sasa imefungamana kitu ajabani, imenistaajabisha mimi. Asili yake ilibidi an yadhriba Zaidu Amran, yani kumnistaajabisha mimi kumpiga Zaid nani? Kwa hiyo lile pigo la Zaidi kwa Amri ndio limekustaajabisha wewe. Kwa hivyo ni nani mbili tofauti, kwamba kitendo cha kwanza kile ni masdari yake imetokana na kitendo lazim, Cha pili masdari yake imetokana kitendo mutaaddi.
Sasa mimi nakuelewa vizuri tu. Sio kama sikuelewi. Tangu mwanzo mimi naelewa hizi irabu zilivyokaa.
Sio tuko pamoja?
Kama ya maelezo tu ya mwanzo nilikuwa
Hapo kwanza mushkila wako ushaondoka kwenye nani? Kwenye hichi kipengele.
mimi mushkila hapo muondoka.
Kwa hiyo nini yake ni bidi iwe hivyo, ajabani dharbu Zaidi Amran. Sababu kama utasema useme ajabani
Darba Zaidun.
Mimi chukua inanichanganya hasa ile kusema kwamba inampa rafu fa'il. Yaani sasa nani tena huyu? Masdar inamfanya rafu fa'il. Sasa vipi?
Basi ndo hivyo. Kwa basi hapo tushamaliza, tunaendelea.
Naam.
Athalith ismu al-fa'il. Ismu al-fa'il wa huwa ismun mushtaqun min fi'lin li dhati man qama bil fi'l. Ndio inaitwa ismu fa'il, ndio ni jina ambalo lililochimbuka kutoka katika kitendo kwa dhati. Man qama bil fi'l, kwa ambaye alisimamia kitendo. Wa huwa ya'malu 'amala fi'lihi kal masdar. Zaidun dharibun ghulamuhu amra, ambayo inakuwa ni badali hapo. Sawa. Yani Zaid ni mwenye kumpiga kijana wake Amr. Kwa hiyo ni ismu nini ambao dharib katika wizani wa fa'il. Sawa. Wa huwa ya'malu amala fi'lihi kal masdar. Hii ni ismu al-fa'il. Si umefahamu? Kwa hiyo inafanya kazi ya kitendo chake kama vile nani? Kama vile masdar tulivyosoma hapo kwenye masdar. Kwa Zaidun dharibun ghulamahu Amran.
Kwa maana yake ghulamu Zaidi daraba Amran.
Naam?
Yani maana ya maneno kwamba ghulamu Zaidi daraba Amran. Mtoto wa Zaidi sio kampiga Amr.
Yani Zaidi ni mwenye kumpiga kijana wake ambaye ni Amri, ambao hapo nani hii moja inakuwa ni badal.
Daribun.
Si tumesoma badal ambao nani inakuwa ni badal hapo? Ghulamu.
Ghulamu.
Zaidun dharibun. Yani kama kinyume na hivyo singekuwa badal, ingekuwa Zaidu dharibun Amran. Yani Zaidi ni mwenye kumpiga Amri. Maana hiyo ghulamu inajulisha ni badali. Maana singekuwa badali, maana tungeiondosha ingekuwa Zaidu dharibun Amran, yani Zaidi ni mwenye kumpiga Amri, na bado ikabaki athari ni ile ile kwamba inafanya kazi ya nani? Ya kitendo chake.
Sasa hapa
Unaona ikuja
tunasema Zaidi amempiga kijana wa Amri, si ndio hivyo?
shakuja.
Naam.
Ndio hiyo itakuwa hivyo. Zaidi ni mwenye kumpiga kijana wa Amri.
Kwanza hapo hiyo huu inarudi wapi? Si tulisoma kule kwenye nani?
Kwa sababu unasema au Zaidi anampiga kijana wake yeye mwenyewe Zaidi, ambaye
Ilikuwa Amru.
Ehe.
kijana wake anaitwa unaona sasa. Yaani hapo usije ukachanganya hizo tafsiri.
Kwani tulisoma kwenye nahwu ile wapi? An-nahwu fi 7 ayyam. Fungua kwenye somo la badal.
Baada tumesoma.
Fungua kwenye somo la badal.
Wewe umetafsiri vipi?
Shiache kuchanganya mambo bwana. Wewe ndio umetuletea habari za Amri hapa. Si umeleta mfano wa Amri.
Mimi nasema usije ukatafsiri moja hapo kati ya tafsiri mbili.
Hapo anasisha mimi. Nisije katafsiri vipi kwani mimi si
Tumesoma badal huko.
ndio shehe. Jamaa leo.
Mimi nimeelewa.
Kwenye kipengele
Zaidi anampiga kijana wake yeye mwenyewe Zaidi, sio kijana wa nani, wa mtu mwingine.
Mimi shekhe hapa labda nilivyokuwa naelewa mimi kama ni badal, kwa sababu Amr asema anapigwa na Zaidi.
ehe. Fungua nani hiyo nahau, chukueni nahau tufungue kwenye somo la badal.
Sio unasema tena kwenye Amr ni nani? Si nani pigwa?
Vile vitabu kwa
Kipo kwenye begi? Fungua kwenye somo la hilo la badal.
Zaidu dhalibu ghulamahu Amra.
Ghulama. Hivyo sasa.
Amra na mpiga ni ghulam.
Sio hivyo. Si tumesoma hapo nukta ya mwisho kabisa hapo. Wa idha qulta jaa Abu Hafs Umar تكون قد ذكرت الفاعل وهو أبو حفص وهذه كنية عمر، ثم ذكرت اسمه وهو عمر، كأنك تراجعت عن ذكر الكنية فجعلت عمر بدلا عنه، فأبو حفص مبدل منه وعمر بدل، والبدل يتبع المبدل منه في الإعراب، ولهذا صار مثله مرفوعا ويتبعه أيضا في النصب والجر.
Naam. Wapo huyo nani amran ni badal.
غلام.
Ghulam sitakuwa mubdal minhu.
Sasa kama amran ni badal inafuata hukumu ya mubdal minhu huku katika irabu.
Kwa sababu hii has ndo tutasema ndo mafuulun bihi.
Hii ha ni dhamiri ambayo inarudi kwa nani? Kwa nani?
Kwa Zaidi.
Kwa Zaidi.
Sawa.
Zaidun dharibun ghulamuhu, yani Zaidi mwenye kumpiga ghulamuhu. Na dhamiri kama katika kanuni za lugha zinavyosema kwamba adhamiru yaudu ila al-aqrab, ila aqrab al-madhkuri, dhamiri inarudi katika kilichotajwa karibu, huwezi kwenda kutaja huko mbele.
Ila karibu, sawa sawa.
Sawa? Kwa hiyo kwamba
Sheikh utupa fursa wanafunzi wako kidogo.
Ni kweli.
Huyu aeleze chochote sisi tuelewe.
si mnafahamu.
Sawa.
Kwa hiyo Zaidun daribun ghulamuhu amran,
Sasa
Kwa sababu hapa kuna
hiyo kurufaishwa sasa hiyo ghulamu.
au sasa
Hapo kidogo ndo kwenye mtata kwamba hii
au tu nani
ghulamahu amran.
tuweke ghulamahu amran, hiyo ni mafuulu wawili.
hiyo ghulama ina maana itakuwa ndo ni mafuulun bihi.
Inakuwa badala.
Alafu hii amran si ndio imekuja kufafanua kwamba huyo mpigwaji wenyewe ndio huyu.
Ni badala. Ndio inakuwa badala.
Ndio hivyo sasa, si ndio badal si anakuja kufafanua aliotaja.
Na hiyo huu ndio inarudi kwa Zaidi.
Inarudi kwa zaidi.
Haya. Kwa tunasema hivi aturudishi sasa kwenye kitendo kama tutaweka
Kama Sheikh amesahau hichi kitabu, kuna sehemu ya Fatah kimetia dhamma.
Ndio hivyo nikasema hapo kinachanganya ni hii dhamma, labda kama kule kwenye darbu zaidin alafu ikaja darbu zaidun.
ndio. Yaani kuna baadhi sema itashaki lakini khata za makosa.
Hiyo ndio inachanganya sasa.
Unaona?
Kwa hapa
Kwa tunasema Zaidu dharibun ghulamahu amran. Twende hivyo.
Yaani hapo shehe ndo nakuelewa vizuri sasa.
Yani Zaidi ni mwenye kumpiga kijana ni sawa. Zaidun dharibun ghulamahu amran. Maana isaki mlegeza inaleta tupate mijadala kidogo.
Kwa sababu sisi baada umetufundisha mwenyewe juzi hapa. Tumeikariri. Umeona?
Haya. Tunaendelea mashi.
No.
Ismu al-maf'ul ya'malu 'amala fi'lihi al-majhul. Ndio ismu al-maf'ul ni nafanya amala fi'lihi al-majhul. Jaani al-madhrubu, au ameandika ghulamuhu.
Yani sahihi.
Sawa? Amenipiga mimi, amenijia mimi aliyepigwa kijana wake.
Naam.
Kwa pamoja mshe.
Naam.
Haya. Al-khamisa sifatu al-mushabbaha wa hiya mushtaqatun min al-lam dalatun ala thubuti masdariha lifa'iliha ala sabili al-istimrar wad-dawam, wa huwa ta'malu 'amala fi'liha min ghairi ishtirat zaman. الصفة المشبهة هي مشتقة من اللازم، يعني nini kuchimbuka kutoka katika kitendo ambacho ni lazim, yani kuchimbuka kutoka katika kitendo ambacho ni lazim. Wa hiya ta'malu 'amala fi'liha, na inafanya kazi ya fi'li yake min ghairi ishtirat zaman, basi na kuweka sharti ya zama jaani rajulun hasanun ghulamuhu, Ambapo sifatul mushabbaha ni hasan. Sawa, ambayo inatokana na kitendo, imezalikana kutokana na kitendo lazim, dalun ala thubuti masdariha li fa'iliha ala sabili al-istimrar wa dawam. Kwa hasan ndio inakuwa ni sifatul mushabbaha.
Nimejia mimi mtu kijana wake ni mzuri.
Sawa. Ehe, asadis almudaf, sita almudaf ghulamu zaidi. Mwisho hapo kumeeleweka?
Vizuri sana.
السابع والاسم التام وهو كل اسم تم فاستغنى عن الإضافة. Huu ni jina ambalo tam limekamilika, limejitosheleza kutokana na idhafa, bi an yakuna fi akhirih tanwinun, kwa kuwa mwishoni mwake kuna tanwini, au ma yaqumu maqamahu min nuni tathniya wal jam'i, au kile ambacho kinasimama sehemu yake katika nuni tathniya, ile nuni ya muthanna ya wawili, alf ithnain, au ya wengi, au yakunu fi akhirih mudhafun ilayhi, au kuna kuwa mwishoni mwake mudhafu ilayhi, wa huwa yansibu an-nakra ala annaha tamyizun lahu fayarfa'u minhu al-ibham. Kwa sababu ukiweka tamyiz inaondosha ibham. Sisi tumesoma tamyiz kwamba inaondosha ibham. Mithlu, mfano, indi ritlun zaitan wa 20 dirhaman wa li mil'uhu asalan. Yani na indi ritlun, nina kwangu mimi rita zaitan. Tofauti na kusema indi ritlun, rita ya nini unayo? Zaitan, unafanya unaondoa ile ibham. 20 dirhaman wa li mil'uhu asalan.
Huko wajeta mfano.
Wapi? Si ndio?
Wali mil'uhu asalan, na mimi mfano wake asali, yani mfano hiyo lita moja nayo asali.
Ndio au ah, sawa.
Alikuwa sijaona.
Naam. Thaniyan al-awamil al-ma'nawiyya wa hiya amilan, al-amil fi al-mubtada wal khabar wa huwa al-ibtida, nani kuanza mwanzo. Nahu mfano zaidun muntaliq, falmubtada amilun fi al-khabar wal khabaru amilun fi al-ibtida. Kwa kila moja inamhudumikia mwenzie. Sawa. العامل في الفعل المضارع حلوله محل الاسم. العامل katika fi'l mudhari kukaa kwake sehemu ya jina. Na mfano zaidun ya'lam, baada ya ya'lam zaid. Ni kwa hivyo. Allahu musta'an. Naam, sababu sasa ndio mwisho wa nini? Wa kitabu chetu.
Eh,
Alhamdulillah tumepata kidogo kuchangamsha bongo.
ni kweli
Ah, Sheikh tumepata faida nyingi.
na changamoto ya kifedha.
Allah tuzidi kutufahamisha zaidi na zaidi.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wasallam.
Sauti Sheikh.
Darasa kama hizi ndo zinanoga kwa sababu mnapata kuchemshana bongo.
Eh, hiyo.